Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, niseme tu asante kwa kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kushare zile content mbalimbali ambazo tunakuwekea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Chadema imepoteza ushawishi kwa Watanzania. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Daktari Wilbrod Slaa amekosoa vikali viongozi wa sasa wa chama hicho kwa kushindwa kuwaongoza wananchi ipasavyo na kutokujenga uelewa wa kutosha juu ya wajibu wao wa kisiasa. Daktari Slaa amebainisha hayo wakati akizungumza na mtandao wa Club House hivi karibuni, ambapo amesema kuwa Chadema imeshindwa kuwapatia wananchi ujasiri na uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa nchini, hali iliyosababisha wananchi kubaki katika hali ya kutojiamini na kutegemea zaidi uongozi wa chama kuliko kuwa na nguvu zao wenyewe. Katika mazungumzo yake, Daktari Slaa alitilia mkazo umuhimu wa chama kuwa na mikakati ya kuwajengea uwezo wananchi, akieleza kuwa kwa muda mrefu wananchi wa Tanzania hawajawahi kupewa mwongozo madhubuti wa kujitegemea katika harakati za kisiasa. Usitegemee wananchi wawe mstari wa mbele, wanahitaji kuongozwa. Chadema mliwajengea uwezo upi? Kama mliwajengea uwezo wamefikia wakashindwa kutekeleza, wananchi wajibu wao nini? Alihoji Daktari Slaa, akisisitiza kuwa ni jukumu la viongozi wa kisiasa kuongoza wananchi na kuwapa moyo wa kusimama kidete kwa ajili ya haki zao. Daktari Slaa alitoa mfano wa matukio mbalimbali ya siku za hivi karibuni, likiwemo tukio la Baraza la Wanawake cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA kuchoma vitenge vilivyokuwa vimetolewa kama zawadi na Rais Samia Suluhu Hassan. Tukio kama hilo ni ishara ya namna chama kimeshindwa kuleta ushawishi wa kutosha kwa wananchi. Kwenye suala hili, kwa mfano wa kuchoma kanga na vitenge, wananchi hawakumwalika Rais Samia. Nyinyi ndiyo viongozi mliomwalika. Mlikwenda kama chama kwenda kumbana Samia kwamba ulitupa zawadi. Sasa leo tunataka kuchoma hizi zawadi na mkachoma mbele yake. Wananchi mtawaingiza kwenye matatizo tu bila sababu, amesema Daktari Slaa na kuongeza, wananchi wana jukumu lao. Wananchi mliwaomba kwenye maandamano wametokea. Wananchi wanahitaji kupewa ujasiri, na kauli za vyama vya upinzani juu ya maandamano zilitokaje? Ni moja ya maswali ambayo Daktari Slaa alikuwa akihoji kupitia yale mahojiano ambayo alikuwa akiyafanya kupitia moja ya kituo huko mtandaoni. Aidha, Daktari Slaa amezungumzia suala la maridhiano akilitaja kuwa alikuwa shiriki, kwani Chadema walikaa kwenye meza moja na serikali katika mchakato wa maridhiano bila kuwa wazi kwa wananchi. Bana, ni moja ya mambo ambayo Daktari Wilbrod Slaa ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amewakosoa vikali Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kushindwa kuwajengea ujasiri wananchi wao, lakini pia akatolea mifano baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakijitokeza ikiwemo tukio la maandamano. Tuliona namba za wananchi ambao walijitokeza ilikuwa ni wachache sana, tofauti na jinsi ambavyo yalikuwa yakipromotiwa kupitia mitandao ya kijamii, huku Daktari Wilbrod Slaa akiamini kwamba ni kuto kuwaweka sawa, kujiamini wananchi. Hii ndio sababu ambayo inapelekea bwana mambo kama haya hapa kuweza kujitokeza. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. Hii hapa ni Gangana Infoz Channel, ili ni chimbo mob tu ambapo yale mastori ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.